Kina mama walezi kutoka kaunti ya Mombasa wamepata fursa ya kutambulika kwenye serikali za ugatuzi kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali. Akizungumza baada ya hafla hiyo, Bi Violet Muthiga kutoka shirika la Sauti ya Wanawake Kenya amesema lengo lao ni kuhakikisha kuwa wanaelimisha wanawake kwenye jukumu lao kwenye swala la ulezi na kujenga mustakabali mzuri kati yao.
Leo tuko na furaha kwa sababu ni mara ya kwanza tumeweza kuleta kina mama walezi katika jamii ili kuwahamasisha kuhusu mambo ya kuungana pamoja ili waweze kupigania haki ama malengo ya watoto katika jamii, kwa sababu hao ndio wanaangalia watoto kutoka miaka hata siku moja mpaka miaka 3. Tunataka kuwaangazia, tunataka kuwahamasisha na pia kama sauti kuwaleta pamoja ili kubadilisha nafasi ya mtoto katika jamii na kuwaelekeza mahali wanaweza pata kuweza ku demand services kwa county government ambazo zinalenga hawa watoto wachanga ambao.
Kina mama hao wameonekana kufurahishwa na hatua hiyo, kwani imewapa ufahamu zaidi ya jinsi ya kushughulikia majukumu yao kwa jamii.
Leo hii nimejifundisha umuhimu wa mimi kuwa mama mlezi, naweza kushirikiana na serikali ya ugatuzi kuboresha maisha hawa watoto ambao niko nao.
Na nimefurahi kujitambua juu mara kwanza nilikuwa naona mama mlezi si kitu, ni kitu cha kuchukuliwa tu virahisi, but kujua na kuelezana, nimejua umuhimu wake na nimefurahi sana.
Kulingana na hivyo basi, nilikuwa naomba hii hali iwe ya kuendelea, ili wakati mwingine ikija tukikutana mpaka tukija tukijuana zaidi, tuweza fomu hata kikundi kwa tunajisaidia wenyewe kwa wenyewe. Mwenzetu akiwa na unyonge fulani, sisi wamama walezi tunaungana, tunamsaidia mwenzetu. Kama kuna mzazi mwingine analelewa mtoto lakini uwezo mkubwa hana, sisi wenyewe pia zile pesa tunazolipwa tuweza toa kidogo kidogo, yule mama tukamsaidia, ili naye akajiona kuwa yualelewa hana ule uwezo.
Hata hivyo, kina mama hao wametaja baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo, mojawapo ikiwa kuishi katika mazingira chafu na uhaba wa fedha za kusimamia mahitaji ya watoto, kuna kwamba baadhi ya familia hazina uwezo tosha wa kugharamikia malezi ya watoto wao.
Kitu ambayo nimejifundisha ni umuhimu wa usafi, ambao upande wa usafi serikali ningeomba watupatie mapipa ili tukaweze kuweka hizi taka ambazo zinaweza kutoa harufu mbaya ambayo inaweza kudhuru hawa watoto.
Juu wa mama lezi tunapita changamoto nyingi na kuzitatua si rahisi. Juu challenge nyingi zinahitaji pesa na pesa hakuna. Sasa tunaomba serikali tutie maanani, na kama mmetufungulia milango mzidi kutufungulia ili tuweze kujitambua na kurekebisha generation yote ya sasa.
Kaka Ken 254, Mombasa.
Kaka Ken 254.